Viongozi ambao tumeambatana kuja katika hafla hii na wana Isiolo, assalamu alaikum. Wale wa Kristo, Bwana asifiwe. Poleni kwa sababu zile ambazo Mheshimiwa Ali Roba amezizungumzia, ilibidi nimwambie kwamba waniruhusu nizungumze, nitoe mchango wangu ili wanipatie ruksa nirudi Nairobi ili niabiri ndege niende Mombasa. Kwa hivyo nitazungumza, nitatoa mchango wangu, halafu kwa unyenyekevu nitawasihi mnipatie ruksa muendelee, lakini mimi nirudi kule Nairobi. Mmempatia ruksa? Asante. Mimi nimekuja hapa hivi leo kwa sababu ya mwaliko wa Seneta Fatuma Dullo. Na safari hii fikiri ilianza mwaka jana, Senator, lakini hii tarehe tumeibadilisha zaidi ya mara 5. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia tufanye mkutano huu hivi leo, tuko hapa kusaidia kina mama wa Isiolo, kina mama wa Gari. Na nilipoabiri ndege kuja hapa, nilijua mimi nakuja kwa mchango. Sikujua kwamba nakuja katika bahari lenye mawimbi na dhoruba kali kama vile nilivyojulishwa na viongozi. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Isiolo, hususan viongozi wa Isiolo, ikiwa tuna nia ya kujenga Isiolo, hakuna changamoto inaweza kutuzidi ikiwa tuna nia. Na nataka niwaambie wale wote ambao wamezungumza hapa kuhusu shida za Isiolo, zile changamoto na misukosuko ambayo mnapitia kama jamii ya Isiolo, nataka niwaambie kwamba Rais wa Jamhuri hii yetu anawajali na anajali vilivyo. Haya yote ambayo mmezungumza hapa tayari amemfikia. Na vile mimi ambaye namjua vizuri William Ruto, rais wetu, hata kaa Nairobi akiangalia wakazi wa Isiolo wanayumba na kupitia misukosuko na dhoruba kali. Nataka niwaambie kwamba suluhisho itapatikana. Lakini kabla rais kuingilia hii mambo, nataka nipeane changamoto kwa viongozi wa Isiolo, hususan wazee wetu wa Isiolo. Waswahili wanasema kwamba palipo na wazee hakukoseki nini neno. Kabla serikali ya kitaifa kuingilia mambo ya Isiolo, na waomba wazee wa Isiolo, wekeni vichwa pamoja, muone ni vipi tunaweza kumudu changamoto hizi ambazo zinayumbisha Isiolo na zinafanya kwamba huduma haifikii wakazi wa Isiolo. Huu ujumbe japo mzito, nataka niwahakikishie wakazi wa Isiolo kwamba nitaufikisha kwa rais. Manake rais hawezi kaa Nairobi atazame yale machungu ambayo mnapitia. So I want to assure you that the president is on top of this and something will be done if something does not change. Kwa ndugu zangu MCAs, wajua msilaumu moyo na kipanga ndio amaliza kuku. Mumezungumza kwa ukali na uchungu, na nakubali zile hisia ambazo ziko. Manake uchungu ule si wenu, ni uchungu wale wananchi ambao waliwachagua. So I can feel you. I can feel the pain. Lakini mimi kama speaker wa Senate nataka niwaambie hivi.
Kwamba mambo ya impeachment inaendeshwa kisheria. Tusipozingatia sheria wakati tunafanya hii process, hata tufanye nini, itagonga mwamba. Na ndiposa hizi siku zinazokuja nimeitisha kikao cha CAF, County Assembly Forum, ambayo inaleta speakers wote wa county 47 ili tuje tuzungumze hili jambo, kwamba utalaumu seneti wakati zile kanuni wakati mnapitisha impeachment hamukuzingatia. Mnafunga mikono ya Senate na baadaye mnalaumu Senate. Hii mambo haikufanyika kwa Isiolo peke yake. Juzi nafikiri mliona impeachment ya Kericho. Ushahidi ukamwagwa pale, mashahidi wakaja wakazungumza, lakini baada ya kwisha yule gavana aliponyoka kwa sababu moja tu basi, kwa sababu kanuni za impeachment zilikuwa hazikuzingatiwa. So wakati nyinyi kama county assemblies mnafanya mambo ya impeachment, utaratibu wenu mkubwa uangazie pakubwa. Je, hatua baada ya hatua tunaheshimu na kuzingatia sheria ambayo inaendesha mambo ya impeachment? Mkifanya hivyo, bunge la seneti litakuwa halina budi kufungua, mumwage hisia zenyu, mumwage ushahidi wenyu, halafu seneti ifanye uamuzi. Bila hivyo watakuja na kuachiliwa, ambao ni jambo la uchungu. Tutazungumza haya wakati tumepata ule mkutano wa all the speakers of the county assemblies in the Republic of Kenya, ili tuweke vichwa pamoja kama familia ya devolution kuona ni vipi haya mambo ya impeachment tutaendesha. Mimi nimekuja hapa lakini pia nimetumwa. Nimetumwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Amenituma na salamu zake. Salamu ya kwanza ni shukrani kubwa. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto amesema kabla sijawapatia salamu zake zile zingine, niwaambie kwamba anashukuru tena pakubwa kwa kusimama naye mwaka 2022. Nyinyi ni marafiki wa dhati wa rais, na ndio maana hata mambo amezungumzwa hapa ni mambo ambayo yanamkera na hata kaa akiangalia mkihangaika. So la kwanza amesema asante kwa kusimama naye mwaka 2022. Pili, ameniambia kwamba ni muhimu uambie wakazi wa Isiolo kwamba kuna mfumo ambao ni muhimu, mjipange ili mpate faida kubwa ya mfumo ule. Kabla mwaka wa 2022 matibabu ya hospitali ilikuwa ni fahari kwa matajiri, lakini kwa mnyonge na mwananchi wa kawaida ilikuwa ni mzigo mkubwa. Mwananchi wa kawaida akigonjeka, akiwa anaenda hospitali, aidha atauza ng'ombe zake, shamba lake ama nyumba, manake hana bima ya afya. Hawa viongozi mnaowaona hapa, hata mimi nikiwemo, wakiwa wagonjwa wanapelekwa hospitali za kifahari. Kwa nini? Wana bima ya afya, insurance cover. Na rais akasema kwamba haiwezekani ikiwa sote ni Wakenya, lakini kuna Wakenya ambao wanajivunia kuwa Wakenya, wengine wanavumilia kuwa Wakenya. Ikiwa rais, spika, mbunge akigonjeka ana bima ya afya, Mkenya wa kawaida lazima naye awe na bima ya afya, ili akigonjeka asiuze ng'ombe yake wala shamba lake.
Na ndio maana rais wetu akaja na mfumo wa SHA. Ni kweli kwamba kuna changamoto hapo na pale wakati tuna implement hii mpangilio wa SHA. Hiyo ni kawaida. Maana wana umbu. Leo hii pastor ameomba hapa, akaomba mvua ikuje, lakini mvua ikikuja ujue inakuja na umbu. Hakuna kitu kizuri kitakuja pasipo na kitu kingine ambacho kitakukera. Hizi ni changamoto za kawaida. SHA ni jambo zuri. Zile changamoto ambazo zimekuja na SHA zile tutazimudu kama viongozi, lakini hatuwezi kusema kwamba tuitupilie mbali. Manake lengo na shabaha la mpangilio wa SHA na kisha kwamba mkazi halisi wa Isiolo akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na asitishwe hata ndururu. Hiyo ndo lengo na shabaha la mfumo wa SHA. Bila huu mfumo tutarudi pale kabla mwaka 2022 kwamba matajiri ndo anaenda hospitali, mnyonge anakufa nyumbani kwa sababu hawezi kumudu gharama ya afya. Kwa hivyo salamu ya pili ya rais ni kuwarai wakazi wa Isiolo mjiandikishe kwa wingi kama members wa SHA. Mkifanya hivyo, jukumu sasa atakuwa amelichukua yeye mwenyewe la afya, ili wakati ni kijana, ni mama, ni baba kule nyumbani amengojeka, ile jukumu la matibabu serikali italichukua mabegani mwake. Hiyo ni salamu ya pili. Ya tatu, rais anajali sana hizi sehemu ambazo kwa miaka mingi zimekuwa marginalized. Unajua nyinyi na sisi kule pwani tuna historia moja. Kabla na hata baada ya uhuru tumetengwa kimaendeleo, marginalized. Lakini rais wetu anasema kwamba ule wakati wa sehemu zingine za Kenya kujihisi si wa Kenya, ule wakati umepita. Pwani, Northeastern sasa zitajihisi kama wao ni Wakenya halisi. Na ndio maana kwa mara ya kwanza, of all the presidents we've had in this country, it took one William Samoei Ruto kusema kwamba no longer, kupiga marufuku mambo inaitwa vetting ili mtu apate kitambulisho. Manake vetting ilikuwa haifanyiki Kenya mzima, inafanyika Pwani na Northeastern. Haiwezi kwamba nchi iwe na sheria mbili, sheria ya upande huu na sheria ya nchi. Leo hii sisi wa Pwani tunajisikia tuna heri kama vile wakazi wa Northeastern kwamba tukienda kutafuta vitambulisho hakuna yale mambo ya vetting. Manake sheria ya Kenya haizungumzi mambo ya vetting wakati unaenda kutafuta kitambulisho. It took one president, William Samoei Ruto, kupiga marufuku na kusema kwamba Northeastern ni Kenya, Pwani ni Kenya, we are all Kenyans. Kwa hivyo hatutaki sheria za kugandamiza na kubagua sehemu nyingine. Ikiwa Mkenya wa Nairobi anaenda kutafuta kitambulisho bila vetting, Mkenya wa Isiolo atatafuta kitambulisho bila vetting. That is our president. Na pia akasema kwamba mkiangalia katika zile takwimu statistics za Kenya toka tupate uhuru, utakuta kwamba elimu inadorora sehemu ya Northeastern na Pwani. Wakati majibu yakitoka, wanafunzi wetu wamefanya mitihani, utakuta kwamba sehemu ya Northeastern na Pwani inadorora kielimu. Inadorora kwa sababu kubwa ni kwamba watu wengi, walimu hasa, hawataki kuja sehemu hii kuja fundisha, na hata wale ambao wanaletwa ni wachache. Utakuta shule ya Northeastern ambayo ina watoto 2000 ina walimu wawili wa serikali na wale wengine 30 ni mzigo wa wazazi.
Kulipa mshahara. Rais Ruto akasema kwamba haiwezekani tena, na ndio maana ndani ya miaka miwili ya urais wake aliajiri walimu zaidi ya 70,000, 70,000, over 70,000 teachers, na wengi wao waliletwa Northeastern na sehemu za pwani. Huyo ni mtu ambaye anatujali. Mwaka huu serikali ya Mheshimiwa Ruto itaongeza idadi ya walimu, itaajiri walimu 23,000 na wengi wao wataletwa Northeastern na sehemu za pwani. Huu ni mtu ambaye anatujali. Leo hii baada ya mikakati hii yote ambayo rais anaweka na kujali sehemu ambazo jadi zilikuwa zimebaguliwa, kuna watu wanasema kwamba hafai kuendelea na kipindi cha pili. Mimi nataka niwaambie ama niwaulize wakazi wa Northeastern, Isiolo, manake tuko Isiolo. Baada ya rais kuweka mikakati hii yote, baada ya rais kuwa na upendo huu wote kwa jamii hizi zetu, ana haki ya kipindi cha pili au la? Hana haki. Manake mgala muwe, lakini haki yake mupe. Alipokuja hapa na kuanzisha barabara ambazo zilikuwa zimesahaulika jadi, wakaanza kusema huu ni rais wa mabarabara.
Kuna kitu black hapo. Na si screen.
Hata wamuite majina aina gani, mradi tu anatutengenezea na anatupatia suluhisho ya miradi yetu na matatizo yetu, sisi tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Nadhani ni screen. Nilikuwa nadhani ni screen.
Na ndio maana tukisimama tukisema kwamba Rais Ruto anafaa kipindi cha pili, tunasema hivyo kwa sababu tuna sababu mwanzo, tuna nia na tuna uwezo. Kwa hivyo watu wa Northeastern, there has never been a president in the history of this country who has stood with this region more than William Samoei Ruto. Na hata wakati seneta wenu alipokuja kunirai nije nichangie kina mama, mimi nilienda State House nikamwambia rais, mimi nimealikwa na Seneta Fatuma, nikafanya mchango kusaidia kina mama. Na rais akasema japo sitakuja, mimi watu wa Isiolo ni watu wangu, ni rafiki zangu, na kwa sababu naenda pia, yeye akanituma na salamu zake za mchango na niko nazo hapa hivi leo. That's a president who truly treasures you, loves you and wishes nothing but the very best for you. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati, mimi nataka nichukue fursa hii mwanzo nipeane zile salamu ambazo rais amenituma nazo kwa kina mama zetu hawa. Na mimi nataka niwapongeze kina mama. Nataka niwapongeze kina mama wa gari kwa kuja pamoja. Mungekaa tu mkasema kwamba serikali itafanya na serikali isipofanya mungeanza kukejeli na kukashifu serikali. Lakini mkasema kwamba tutakuja pamoja kama kina mama, na pale ambapo serikali imeacha pengo, nyinyi wenyewe mkasema kwamba mtajaliza kwa kuja pamoja. Mimi kitu ambacho naamini ni kwamba ukiinua mama mmoja umeinua jamii mzima. Na japo hapa kina mama mnajihisi ni wachache, lakini nyuma yenu mtainua jamii kubwa sana ya Isiolo. Na ndio maana tumekuja hapa kusimama nanyi, na kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki nacho, hicho hicho ndicho tutawachia. Sijui.